Kwa hiyo mvua hizi zitaendelea kuwepo katika ukanda wa pwani na tayari ni mvua zimeshaanza kunyesha. Mvua kama tunavyoona ni mvua ambazo ni nyingi katika kipindi hiki tu cha mwanzo tayari, mfano katika maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam tumesha rekodi milimita zaidi ya 145 katika siku hizi za mwanzo tu ambazo mvua imeanza. Kwa hiyo utaona kwamba ni mvua ambazo kidogo ni nyingi. Mamlaka ya Hali ya Hewa inaendelea kutoa tahadhari katika maeneo haya. Tayari tumekwisha kutoa tahadhari ya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini, na ningechukua tu nafasi hii kuwaomba wananchi waendelee kufuatilia tahadhari hizi ambazo tunazitoa kwa sababu ni za muhimu, hasa katika kipindi hiki cha msimu wa mvua ambazo tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa, lakini pia tunatarajia kuwa na upepo mkali, tunatarajia kuwa na mawimbi makubwa katika maeneo ya maziwa makuu na maeneo ya bahari. Lakini ni lini kutakuwa na mvua kubwa? Ni lini kutakuwa na mawimbi makubwa na upepo mkali? Taarifa hizi tunazitoa katika taarifa ambazo tunazitoa za kila siku. Kwa hiyo ni muhimu kwamba wananchi wafuatilie taarifa zetu ambazo tunatoa za kila siku na tahadhari pia ambazo tunazitoa.